Sasa Faza, unajua leo umezunguruka lakini sijafanikiwa kiukweli yani, umeona?
Mimi nakushangaa wewe. Kozi zote nimekupa, kozi zote alafu narudi unaniambia hujafanikiwa wa kumkaba.
Yaani sema nini mshua? Wanazingua sasa hivi, mtu afuatani peke yake, mtu anafuatana magrupu 10, 20, da inakuwa jao mtu mmoja.
Mimi kipindi changu mimi, enzi zangu mimi, makamu ya Koya, ilikuwa kuna roba moja inaitwa ushuzi ukupita.
Ndio.
Yaani mwanangu nikikupa hiyo, unajamba tu. Hiyo roba hiyo.
Da, sema sasa Faza umeharibu kitu kimoja. Sema hujanipa hiyo roba, hujanipa bana.
Hiyo kozi kubwa, hiyo kozi siwezi kukupa sababu kozi kubwa.
Roba hiyo.
Yaani hiyo tushashindwa vita, ndio tunaitumilia hiyo. Lakini na wewe hata vidizi baba, si ndizi nauzika.
Zinauzika.
Ndizi zinauzika.
Da. Okay.
Fanya hivyo. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi naona twende huku na huku. Hata isha kufukuzwa kule home kule, wewe umechangia. Hilo ndo kweli.
Mimi tena. Sasa dinki hizo unazoleta hela ama.
Lawama zimetokea wapi?
Shaifa mwezo nitakuletea hela ama kwa sababu wewe ndio uliosema tuandike talaka. Wewe ndio uliomwacha.
Wewe umeona wapi mtu kumwandikia mama yake talaka?
Kibishi zaidi mimi wefa zangu siwezi kupinga, usio umeniambia wadogo chana mimi nikachana karatasi.
Sasa mimi hapo ndo unapokuona wewe huna maana.
Siwezi kunini.
Sasa si nilikuwa nimelewa na ulikuwa unaambia tu ni please pale.
Faza hata kwani mimi si nilikuwa na mimi na bomu kichwani mastimu na siku zote nilipiga issue ujue da. Nilipiga hela baada siku zote nikaenda nikajibomoa kishenzi yani.
Sasa ndo umeharibu. Tena kumwacha yenyewe sasa najiuliza mmemwachaje tu talaka umeandika wewe, mimi nimekwambia maneno umeandika.
Kweli ile issue mimi nimeandika ile issue fadha.
Mimi naona balaa tu.
Na fresh. Na akatuamulia ZALEJI tena unakuja kuja tena huko tuna bingo zetu nini afu unakuja kuleta jau.
So hivyo, sina maana hiyo. Unajua mjomba, mlivyotoka nyumbani siku ile, mumetoka hafla hafla tu, afu na vitu vile mmepata nyumbani. Sio vizuri, ni swala la kukaa na kupanga tunafanya nini, yakaisha.
Zaleji. Zaleji wewe mjue wewe mule masuala ya uchawi uchawi yale na nini. Tungeendelea kugombana seri tu tulipojitenga huku bwana. Heri tu tulipojitenga sababu wewe Zaleji wewe ni mwanangu, mtoto dadangu. Mwanangu kabisa. Na alafu ule kaka yako nani mjomba wako Kingwendu, mimi ni mdogo wangu, baba wa mama. Sawa? Sasa kukwepa zile lawama na nini, jitenge, tuna brigedia wangu huyu hapa, tunaishi Eloni.
Ndio kibishi.
Lengo sio hilo.
Kibishi.
Kwa sababu hivyo mnahisi haya maisha mnaoishi sasa hivi ni mazuri, ya kwa hamna pa kukaa, alafu ndio hivyo mnakaa kama hivi. Inauma sana, mimi inaniuma, ndio maana kila wakati nakuwa nakwambieni. Hebu fanyeni mrudi nyumbani tuyapange.
Sasa
Naamini nishamwambia mjomba, akasema kwamba nikuiteni, ndio maana nimekuja kukutafuteni tena, turudi nyumbani pale tukae. Tatizo liko wapi?
Sawa, sijakataa, ila wewe nenda kazungumze na.
Faza tunakumbuka juzi tumekwenda katutimua.
Mwana alitutoa nduki ya maana.
Hayo yashaisha, hayo tushazungumza naye, yakaisha, na akasema nikutafuteni, ndio maana mpaka sasa hivi nakutafuteni, turudi nyumbani.
Umemind.
Sasa sikiliza, wewe nenda. Wewe kazungumze na mjomba wako. Sisi tutapanga na brigedia wangu, tutarudi tutaishi kwa amani. Haina shida. Sema mjomba wako naye yule mchawi vibaya. Wewe nyumba imeuzwa tangu miezi sijui mingapi nyuma, sijui miaka, sijui karne, mpaka leo hajahama nyumba hiyo, kamroga huyo alonunua nyumba.
Mtoto
Basi haya, mimi nilikuwa naenda hapa dukani hapa naenda kununua kitu. Lakini fanyeni baadaye mrudi, muje pale nyumbani tutapanga, itakuwa vizuri.
Haina shida, lakini una chochote angalau tuachie hapo.
Baadaye muje.
Unajua tuko vibaya.
Wewe hapa.
Okay.
Sasa mimi naenda hivi, lakini baadaye muje pale. Naenda dukani tu hapa mara moja.
Nitakuja, wewe kazungumza na mjomba wako, nitakuja.
Alafu sasa sikiza Faza. Hiyo hela kama vipi hiyo hela? Kwanza hela pasu jero unaingia kwa Mama Musa, mimi unanipa jero najiachia kivyangu.
Aje heshimu hao wengine sio naropoka ropoka. Sio hivyo. Wewe lazima ujiongeze. Hii buku sitaga vipi? Sasa kwanza hii buku yenyewe mimi hata nusu kwa mamuza sipati.
Unazingua Faza bana, mambo mengine bana bwana.
Jiongeze bwana.
Nini bwana, bora mimi nikipiga bingo zetu zote, wewe unazingua.
Sasa mimi si baba yako, lazima ukikaba uniletee.
Unaletea pigo za kizushi Faza.
Mimi baba yako na majibu hayo.
Live sasa.
Mimi nakuachia razi pote ile mbali.
Unazingua bora. Faza.
Mimi nakuachia razi. Mimi naona mambo haya.
Faza, Faza samahani bana Faza. Nakukubali sana.
Sasa kinachotakiwa wewe unilee mimi sifa zako.
Nakukubali Faza, usiwaze.
Sawa?
Kila safi.
Sasa wewe kakabe na marai mwanangu, ukipata simu ile ya kufutafuta hivi. Nenda huku nenda rudi, nifute fute kidogo.
Utafute. Faza unajibai.
Sasa mwanangu,
Ndio mzee.
mimi mtazamo wangu bora masuala ya uganga niache.
Wataka wache uganga?
Ndiyo.
Ah, mzee ukiacha uganga utafanya kazi gani mzee?
Mimi unajua
Ah.
nahisi uganga si fani yangu. Nakaa na njaa bure. Sasa ngoja basi niachane na hizo habari za uganga.
Okay, nakusikiliza mtu mzima.
Mimi nataka nimeombaomba.
Ndio.
Omba omba inalipa.
Omba omba unalipa. Ah, sema mzee kitu kimoja. Mimi unajua mzee shikio haliwezi kuzidi kichwa maisha yote.
Kabisa kabisa.
Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi mzee siwezi kupinga kama umeamua wewe uache uganga, yani moja kwa moja uje kwenye omba omba, yani kwamba omba omba inalipa, basi mzee wewe mwenyewe tu mzee.
Inalipa mzee Sikitoto hapo. Mambo yake safi, anakula samaki wanene, anavaa viatu fresh.
Sema poa, maisha yangu siwezi kuacha mzee.
Yani wewe usiache, wewe usiache.
Maisha yangu siwezi kuacha kwa sababu mimi da issue inanilipa sana.
Wewe usiache. Mimi mwanangu nabadilisha fani, tunatoka kwenye uganga na kuja kwenye ombaomba. Na ninavyojua mimi katika kitaa hichi na survive town huko naenda wapi, najua kwamba mzee Sikitoto mimi kashanishika mkono kuniongoza katika hiyo fani
Ndio. Da, kumbe tayari ushapata direction sasa unajua nini basi mzee fanya.
kabisa. Sasa brigade yako mimi nitaacha tawi bila kukamata tawi.
Mzee ameona kukubali hapo. Mzee ni katika wazee wajanja. Yaani wewe mzee mjanja.
Sana.
Wewe ndo mshamba najua na unayumba. Uyumbi mzee.
Alafu mzee mjinga usimtaje na hasira nayo huyo.
Yaani kwanza wazo lako zuri tu, bora tunaweza kuacha fresh. Unajua huku inalipa.
Omba omba inalipa mwanangu.
Ah, Kibacha.
Kokoko. Vipi?
Vipi mwenzangu?
Habari za siku bwana?
Kibacha, habari ya siku Kibacha.
Njema kabisa.
Habari ya kupoteana.
Nzuri, nipo.
Upo? Vipi kijana?
Safi safi.
Salama sana.
Safi.
Vipi mwenzangu?
Kokoko umepotea.
Uko wapi?
Naona nipo.
Hatuonani.
Hatuonani kweli baba. Kokoko umepotea.
Bacha, nina hamu na wewe kweli kweli, siku nyingi nakutafuta sikuoni.
Ha?
Uko wapi?
Nipo baba.
Haya vipi mwenzangu, unaona kule ilikuwa hali ndio kama fina kukula kisa hivi nakuona hali nyingine, yani umekuwa hivi mtu yani tafarani tafarani.
Maisha haya.
Maisha gani mwenzangu, uko katika machimbo ya mawe?
Simbi mawe mimi.
Mbona hali iko hivyo vipi bwana? Halafu naona nikikutazamia na ngoja lakini kwanza. Hivi lakini kwanza kijana naona
Huyu mwanangu zikri kakesha kwenye zikri.
zikri.
Usingizi wa kesha.
Okay.
Huyu nimemuunga na kikundi cha wale watu wa kuzikiri wale.
Haya, lakini sasa sikiliza. Kibacha, naona kila nikikutazama siku hizi naona kama hali yako yani kama imebadilika, sivyo ilivyokuwa kile mwanzo, naona na kuona kama unakunywa hivi.
Kivipi yani?
Alafu na mtoto naona kama kidogo hivi hali yake kama sikukosei.
Sasa unanikosea. Sasa katika kufuatiliana kimaisha huko na hakutakiwi.
Alafu na huyu mtoto naye Kibacha, unajua kama wewe mwenzangu.
Unanikosea heshima sana.
Sasa ndo nimekuja hapa nituzungumze kwanza. Kibacha, nakwambia wewe mwenzangu, utakapokuta na matatizo lazima uone huyu kijana bana, naona hali yake si nzuri.
Huyu ni mwanangu.
Unaona kijana, unamwona?
Huyu kesha ya zikri hii, achana na huyu, zungumza na mimi. Yaani usiongee na mwanangu, ni mwanangu.
Mimi na kutoka huyu mtoto wewe mwanao, lakini na mimi mwanangu, kwa sababu nataka muona kama hivi, lazima mimi huyu nikwambie au nikusaidie.
Hata mwana no, huyu mwanangu naye mwanao atabaki kwa mwanao.
Hakuna maisha yetu sisi, hakuna hivyo, lazima sisi tusaidiane.
Bregedia.
Mtoto wako nangu tunatakikana sisi, mimi naye tuwalee pamoja hawa.
Mwanangu ndio vile.
Sema oa mzee, naomba uniazime simu yako, kuna mwalimu mmoja hivi nitaka nimpigie.
Sasa naam.
Nataka mpige mwalimu wake wa zikri.
Mwalimu wangu.
Leo mnaenda wapi kwani?
Leo tupo ng'ambo hapo mitaa kati hapo.
Na mwanangu, mpaka kifua kimemkauka,
Naenda kwa zikri?
Tupo sawa sana sasa hivi.
anazikiri huyu.
Lakini
Huyu anangurumisha kifua kwenye zikri.
haendi mbali Kibacha.
Mbali vipi yani?
Nipo hapa hapa nampigia tu simu.
Yaani
Anampigia simu tu mwalimu wake.
usichelewe lakini simu yenyewe haina pesa hii sasa hivi.
Si kidogo inayo japo kidogo.
Inayo lakini ndio hivyo.
Haina shida, mimi nanitosha yani
Inatosha hiyo kumuuliza tu safari saa
Utatumia hiyo
safi sana.
ngapi, au sio?
Si chalani mbili kitansevu sasa.
laini mbili.
Tunamuuliza tu.
Usichelewe lakini.
Usijali, sasa hivi naenda kuulizia tu, nikimaliza mimi safi kiroho safi dua.
Sasa ndio dua dua kila hatua, au sio mwanangu?
Dua dua usisahau.
Mwanangu anasema kila hatua dua.
Dua. Haya haya. Sikiliza Kibacha. Kibacha ninakwambia hali inayokwenda simu. Huyu kijana si ndio nimemwona pale huyu mtani wanamtaja jana kaba tu. Habari zake.
Tuachane hizo habari za ule mwanangu. Kwanza ujue mimi kule nimehama.
Ndio.
Kule nimehama kabisa.
Haya. Sasa umehamia wapi?
Nimemwacha ule kingwendu na upumbavu wake, nimehamia hapo nyuma nyumba hii hapa hii.
Wapi hapo nyumba tatu?
Nyumba tatu akute na baraza nje stop.
Okay. Hapo katika ile banda loko haja zako kunini?
Hapo hapo ndio nilipohamia.
Okay. Sawa sawa.
Sasa nimeona kule hakunifai, lakini najisikia haja, hebu lazima kanda mbili mara moja. Kwa sababu kanda mbili kashazichukua mwanangu, kimwambia anipe yule atanisumbua. Lazima mara moja.
Unaelekea wapi sasa?
Anaenda kusaidia hapo ndani.
Fanya usikibacha.
Nakwambia nina mazungumzo na wewe.
Kibacha usichelewe, mimi nina hamu nawe kwanza leo nataka.
Hivyo ulivyo.
Na mazungumzo naye kokoko siku nyingi hatujazungumza.
Unachimba mawe wewe.
Unajua kokoko siku nyingi hatujaonana.
Kibacha. Kibacha.
Kokoko huyo.
Ah!
Nakuja baba siku nyingi.
Kibacha hali yake si nzuri. Kijana matogo na yule mtoto wake si vipi, lakini naona hali imekuwa si barabara. Yeye kazi alionayo anakula. Mwanawe kashakuwa anakula unga sasa anasinzia tu hapa. Sijui ana mwelekeo gani alikuwekea mtoto yule. Lakini muda ushakuwa mrefu sijaona viatu wala sijaona simu. Hapa sijaibiwa hapa. Kibacha! Leo hapa kokoko nishaibiwa. Kokoko leo nishaibiwa hapa. Kwa dalili zilivyo. Hapa naona kama nishaibiwa. Kibacha! Kibacha! Ah, nishaibiwa. Kokoko nishaibiwa leo, viatu nimetoa mwenyewe, simu nimetoa mwenyewe, lakini nishaibiwa. Lakini nitakafuata. Nafuata huku kuni. Kibacha! Ah, leo huku nakwambia leo Kibacha kashanibia. Leo Kibacha ashirikiana na mwanawe aniibia viatu vyangu na simu. Kibacha. Kibacha. Huko hayupo huko. Allah. Hai. Kibacha leo aniibia. Niibia mie kokoko. Ah, haya. Kwa hiyo na mama leo nimekuja kuibia tu. Haya, lakini nitamtafuta nitamuona huyo. Mwache. Si ajifanya mhuni na mwanawe huyo. Ndio siku kumkuta ndo atanitambua.